Habari mtazamaji wa Furaha TV na wewe unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Jina langu ni Glory Limo na leo nipo na mkurugenzi wa masuala ya elimu, Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC. Taasisi hii ikishirikiana na Furaha Media wameanzisha kampeni ya Lishe Yangu. Kampeni hii ambayo mimi na wewe pia hatujui inahusu nini. Hivyo basi nitamuuliza hapa mkurugenzi Daktari Esther Nkuba aweze kutueleza zaidi kampeni hii inahusu nini na ni nini hamasa nyuma ya kuifanya kampeni hii. Karibu.
Asante sana. Naitwa Dr. Esther Nkuba kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania, ni mkurugenzi idara ya elimu ya lishe na mafunzo. Kampeni hii tunashirikiana na Furaha Media, na msukumo mkubwa ulioko juu yetu ni kwamba tunataka jamii tuifikie kwa sehemu kubwa kwa elimu ya lishe. Lakini sio kuifikia tu, tunataka jamii ichukue hatua ya kubadilika ama kubadili tabia ya kilishe. Na kampeni hii tunataka kutumia mbinu mbalimbali ukiwemo usafiri, zikiwemo treni, yakiwemo mabasi, zikiwemo daradara, na kumfikia Mtanzania popote pale alipo katika sehemu za kazi zake. Kwa mfano kama mama lishe, baba lishe, tuwafikie hapo walipo, na hii itakuwa ni live, na pia tutatumia kipindi cha Furaha Day Live. Wataalamu watakaa hapo, watauliza maswali, watajibiwa maswali wa Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana, tunataka tumfikie kila Mtanzania, haachwi mtu nyuma, kila Mtanzania kwa malika yote wapate elimu ya lishe.
Madam, labda kwa kuongezea hapo, ushirikiano huu mliofanya na Furaha Media ni ushirikiano huu huu ambao huwa mnafanya na taasisi zingine ambazo zinahusiana na mambo ya lishe Tanzania?
Naweza nikasema uko tofauti kwa sababu umekuja na njia nyingine tofauti kabisa na ambapo tunafanya na taasisi nyingine. Huu ni ushirikiano ambapo Furaha Media pamoja na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania tunataka tulete mapinduzi ya kilishe, kwa maana ya kwamba tushiriki pamoja katika kupunguza utapiamlo katika nchi yetu kwa kumfikia Mtanzania kwa elimu, abadilike, achukue hatua, sio kusikia tu, achukue hatua ili kupambana na tatizo la utapiamlo na kuwa na taifa lenye maendeleo endelevu.
Wito kwa taasisi, wadau binafsi pamoja na makampuni kama Furaha Media kuelekea kampeni hii ya Lishe Yangu ni upi?
Wito wangu ni kwamba naomba pamoja, kwa sababu tushikane kwa pamoja, kwa sababu swala la lishe ni swala ambalo ni la lazima kwa kila mmoja na ni swala mtambuka. Taasisi peke yake haiwezi, Furaha Media peke yake haiwezi, lakini vyombo vya habari, wadau mbalimbali wa lishe, influencers, watu mbalimbali maarufu, karibuni tufanye kazi hii, tuwe wazalendo kwa nchi yetu ya Tanzania kwa kufanya hii kazi pamoja ili tuweze kuiposition Tanzania katika lishe bora.
Nashukuru sana madam. Hivyo basi mtazamaji wa Furaha TV na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tukuweke wazi kwamba kampeni ya Lishe Yangu imeanza rasmi na mkurugenzi ameishaliweka wazi. Hivyo basi usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii ili kuweza kujua na kupata mwendelezo wa kampeni hii.